Hello guys, welcome to my YouTube channel. If you are new here, kindly subscribe to my channel. If you are returning subscriber, thank you so much. Na leo niwaletea mapishi rahisi sana, majinsi ya kumarinate nyama yako ya biriani ama nyama yako unayokaanga wet, either ni wet ama ni dry fry. Wenye unaweza marinate na maziwa mala. Kwa hiyo utaosha nyama yako kama unavyoona kwenye hiyo video, utaweka kwenye sufuria, utaweka tangawizi mbichi, utaweka chumvi kijiko kimoja, na tuko na curry powder utaweka kijiko kimoja. Mahitaji yote nataja kwenye process. Utaweka beef masala, hiyo unayoona ni beef masala, na nyingine pia kama nitakuwa sauti yangu iko clear utaona kwenye description box. Na utaweka hii ni curry and spice masala, na utaweka pilipili manga, black pepper kijiko kimoja, na nyama ni nusu wapenzi, nyama ni nusu. Na bila kusahau paprika, paprika pia utaweka kijiko kimoja. Kwenye hii process ukipenda unaweza weka kitunguu saumu, lakini mimi sikuweka. Hiyo bado ni beef masala. Mara kwanza nilikuwa niliweka kidogo, lakini niliongezea hiyo ni kijiko kimoja bado. Na bila kusahau pembezoni tuko na maziwa mala, kwa sababu tuna marinate nyama yetu na maziwa mala. Na haya maziwa mala inasaidia rojo lako liwe na, yani inasaidia hii rojo la biriani kama biriani inasaidia kuwa na rojo, yani ile rojo rojo kwenye nyama yako. Kwa hiyo utachanganya vizuri, utakoroga vizuri, uhakikishe nyama yako ama maziwa mala na spices zote zimeshikana vizuri, zimechanganyikana vizuri. Na utaweka nyama yako pembezoni kwa takriban nusu saa ama jisaji moja hivi, ili nyama yako isoki vizuri ile yale maziwa mala na spices pale ndani. We uogopi, we uogopi jamani, tamu kama hii. Na baada hapo utaweka pembezoni kwa takriban nusu saa ama saa moja, na huu ndo muonekano wake. Na baada ya kufikia hapa sasa tusha marinate nyama yetu, unaweza endelea na process nyingine kama utapika wet fry, kama utapika rojo la biriani kutoka hapa sasa it's upon wewe. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tuonaneni tena kwenye video nyingine. Shukrani sana. Na wale ambao hamja subscribe, tafadhali naomba msubscribe, na wale ambao msha subscribe, asanteni sana, nawapenda sana. Bye.